Ni uamuzi wake, hakuna upokezi wowote kwa kuwa ameleta mapendekezo ya kuachia nafasi, basi tutafanya utaratibu wa kupitia barua yake na yanayofuata yatafuatia.
Lakini watu wanaona kama kaiacha Simba njiani,
Simba sio taasisi ya kuachwa njiani. Simba ni taasisi ambayo inajiendesha. Mchango wake aliotoa, basi watakuja wengine, watakuja kuongezea hicho alichofanya, au kama kutakuwa na maamuzi tofauti na hayo, nadhani yatafanyika.
na watu wanahusisha kwamba yeye katangulia na mwekezaji kama anafuatia,
Hiyo ni dhana na hatuwezi kuwazuia watu kudhani, ila kikubwa kwamba sisi tunachofahamu tuna mkataba wa kisheria ambao tumeingia na mwekezaji, na maafikiano hayo yatapotaka kuondoka tunapewa taarifa. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna jambo kama hilo.
na huo mkataba umruhusu mwekezaji tena kutoka.
Ni uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu kwamba kwa sasa tulijadili hilo ambalo limewasilishwa kwetu kwa maana ya barua ya CEO. Hayo mengine mimi siyafahamu, hao wanaoyasema labda wanayajua undani wake, na tutavuka mto pale tutakapofikia.
Na watu wanasema CEO amesababisha watu wengi wameondoka ndani ya Simba.
Huo ni muono wao. Simba ni taasisi kubwa kama nilivyosema, ni lazima kuwe na watu wanaoingia wanaotoka. Hilo ni jambo la kawaida tu la taasisi yoyote kubwa. Kwa hiyo ndio mambo yanapokuwa, ni mzunguko wa kawaida wa kimaisha.
Ndio. Na watu wanasema CEO anaondoka anaiacha kubaya Simba, manake anaiacha watu wanalia, anaiacha Simba hata basi lao Africarius huko limedhibitiwa basi la Simba.
Hizo ni hadithi tu. Hadithi haziwezi kuwa lazima ziwe za kweli.
Hadithi haziwezi kuwa kweza kweli. Simba mbona umehamia kwenye Costa?
Si ni gari ya muda, kwa sababu gari hiyo inaendelea na utaratibu wake, na itakapokuwa imekamilika itarudi.
Utaratibu upi?
Sasa wewe ulitaka kujua jambo la CEO, habari ya mabasi na vitu vingine, tutatoa taarifa baadaye.
Kwa hiyo habari ya mabasi kwa wakati huu tujikite kwenye Costa tu mpaka baadaye.
Hata tungeenda kwa miguu haina shida, lakini tunachoweza kusema tu kwamba sisi tuna mikataba na taasisi mbalimbali, kwa hiyo hakuna jambo ambalo limefanyika baya na taratibu zote ziko sawa, na sidhani kama nina muda wa kujibu propaganda, kwa sababu hizo propaganda ziko nyingi, mambo ni mengi ambayo yanakuwa propagated. Sasa kwa kweli sina nafasi ya kuyajibia hayo
Na wewe vipi, umeshachukua fomu kutetea nafasi yako ya wenyekiti?
bado.
Unasubiri nini?
Bili wewe unishauri.
Ndio nakushauri, nenda haraka kachukue fomu Mangungu.
Haya, ushauri wako nimeupokea na nimeuzingatia.